Kupanda. Sema kupanda. Sema kupanda. Kazi yetu ni kufanya nini? Kupanda. Sasa anasema tuanze kuchambua. Na mimi naamini Yesu alitafsiri hii kwa sababu ni ya muhimu sana. Anasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Alipokuwa akitawanya mbegu, nyingine zilianguka kando ya njia. Kando ya njia. Kwa hiyo kuna aina ya shamba kwenye ulimwengu wa roho inaitwa kando ya njia. Sasa nataka tu balance, tuende huku kwenye mfano na huku kwenye ufafanuzi, sawa sawa. Kwenye ufafanuzi anasema zile zilizoanguka kando ya njia. Okay, ngoja, anasema zile zilizoanguka kando ya njia, sawa sawa. Zile zilizoanguka wapi? Zile zilizoanguka wapi? Kwa hiyo kando ya njia ni nini? Ni nani amejibu pale? Mpigieni makofi. Jamani, hayo ndio makofi. Kwa hiyo kando ya njia ni aina ya nini? Ni aina ya shamba. Kando ya njia ni aina ya shamba. Kwa hiyo anasema mpanzi alikwenda kupanda, na alipokuwa akitawanya mbegu nyingine zilianguka kando ya nini? Zikakanyagwa, nao ndege wa angani wakazila. Two things happen. Zilikanyagwa na ndege wa angani wakazila. Sasa to balance. Yesu anasema zile zilizoanguka kando ya njia ni wale, sema ni wale. Kwa hiyo unapata picha hapa kwamba shamba ambayo Yesu alikuwa anaizungumzia ni watu. Sema mimi ni shamba. Sema mimi ni shamba. Sema mimi ni shamba. Na ukifuata mfano wa Yesu, alizungumza kwamba shamba ni moyo, mbegu ni neno. Kwa hiyo matatizo yetu yote hayako nje, yako ndani. Ukiona mtu hakui kiroho, ukiona mtu hana matunda, ukiona mtu hana mazao, ukiona mtu haendi mbele, tatizo liko nje, tatizo liko kwenye moyo. Na ndiyo maana akasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu kwenye moyo ndiyo shamba. Moyo wako ndiyo shamba. Kama ni shamba, itaota chochote utakachoruhusu. Sasa Yesu anasema shamba hili liko la aina nne. Maana yake anasema moyo uko wa aina nne. Kuna moyo au kuna shamba ambalo linaitwa shamba kama njia, lakini mpanzi anaweka mbegu, kwa sababu kila shamba sharti iwekwe mbegu. Mpanzi hana shida, kazi yake ni kupanda, na lengo la kupanda ni ili mbegu ikue izae matunda. Ndiyo maana Yesu akasema katika Yohana 15:16 kwamba kila pando anasema kila tawi lisilozaa, sawa sawa, kila tawi lisilofanya nini? Zaa. Anasema sio mimi sio nyinyi mlionichagua, bali mimi niliowachagua, nami nikawaweka ili mzae. Shamba haliwezi kuzalisha kama halijapewa mbegu. Na ndiyo maana Mungu ameweka wapanzi. Wakati ule Yesu, kumbuka tulipoanza ile Luka sura ya 8, Yesu alikuwa akienda huku na huko akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, na watu wengi wakaja, akaanza kufundisha. Wakati ule ndo alikuwa mpanzi, akaondoka akawacha mitume waendelee kupanda. Na sasa wako kina Manase na wengine. Kazi yetu ni kupanda, na mpanzi achagui udongo, mpanzi Hachagui shamba, mpanzi hachagui moyo ukoje. Kazi ya mpanzi ni kupanda mbegu. Sasa Yesu anasema kuna aina za mioyo, aina za udongo, aina za shamba, lakini mpanzi hatachagua. Ndio maana tukikaa hivi kanisani hatutasema wewe hili neno halikuhusu, kaa nje. Wewe moyo wako wenyewe ndio utachagua kulingana na aina ya moyo wako ni shamba la namna gani. Na haya ni mambo muhimu sana ambao watu wengi hawayajui. Mimi sijui sana wewe unasomaje Biblia, sijui sana unatafakarije maisha yako, sijui sana unatafakarije mambo ya kiroho, labda una namna yako ya kutafakari, lakini hii picha itakusaidia. Yesu anasema kwenye tafsiri, anasema zile zilizoanguka kando ya njia ni wale ambao husikia neno, ni wale ambao hupokea mbegu. Neno ni mbegu. Ni wale ambao wanalisikia neno, sio kwamba hawasikii. Naye Ibilisi anakuja na kuliondoa neno kutoka mioyoni mwao ili wasije wakaamini na kuokoka. Neno kuokoka pale sio kuzaliwa mara ya pili. Ukweli ni kwamba neno kuokoka sio kuzaliwa mara ya pili. Neno kuokoka is the way to be delivered from what you are going through. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia watu imani yako imekuokoa. Sasa kwa hiyo mbegu, neno linapokuja ndani ya udongo. Okay, mimi ni mkulima. Mkulima anapopeleka mbegu shambani ili iweze kumsaidia. Sio kama kuna mtu ananisikia. Neno la Mungu kama mbegu likija kwako lisipozaa kusaidia, alikusaidii neno lililokuja tu, lililokuja ni mbegu. Halo? Sasa Yesu anasema wale ambao lile shamba au yule mtu ambaye ni aina ya mtu ambaye ametafsiriwa yuko njiani, mbegu itakuja kwa kipimo kama mashamba mengine. Ndio maana hapa neno linakuja kwa kila mtu. Anasema ni wale ambao neno linapoingia ndani ya moyo wake, Ibilisi anakuja na kuliiba. Sasa kuna swali la kujiuliza, kwa nini aina hii ya shamba Ibilisi aweze kuiba?